Mheshimiwa Waziri unijibu wewe kwa sababu Mheshimiwa Mwigulu amejibu sijamuelewa. Kwa naamini wewe nitakuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, EPC plus F. E inasimama kwa engineering, yani uhandisi. P inasimama for procurement, yani ununuzi. C inasimama for construction, yani ujenzi. F inasimama kwa funds, yani ufadhili. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna watu wanakuja ambao wana jukumu la kufanya haya majukumu mengine manne. TANROADS wanachofanya ni usimamizi. Sasa mimi nilitaka nisaidiwe kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi ya mwaka huu inasema hivi: masharti ya zabuni katika nyaraka za zabuni za miradi ya EPC plus F zilizochapishwa kwenye TANEPS, wazabuni walitakiwa kuwasilisha angalau mapendekezo ya wafadhili wawili wa zabuni husika. Kwa zabuni yenyewe, mtu hadi anashinda zabuni, maana yake ni kwamba tayari ana uhakika wa wafadhili, ana uhakika wa chanzo cha fedha. Ndio maana serikali mkaenda mkasaini mikataba na mkasema katika 129 wamekidhi wanne. Sasa tunataka utuambie tu kiukweli kwamba kwenye hili tulikwama, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kitu kinachonitatiza ni nini? Na sisi tunafuata hotuba yako. Ukurasa wa 36 inasema serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Hii EPC plus F sio kwani serikali sasa hivi mnatafuta wafadhili, mnatafuta mikopo kwa miradi ambayo mnaitekeleza nyie. Hii EPC plus F ilikuwa ni watu wakandarasi wanashindanishwa, wamekidhi vigezo vinne, tunawapa kazi.
Mheshimiwa Halima, sekunde 30 malizia.
Sasa kwa kumalizia, nataka tu ufafanuzi kwamba kwa maelezo ya waziri wa fedha, maana yake ni hivi: yale maneno ambayo Mheshimiwa Mbarawa alituambia mwaka jana kwamba kuna hichi kitu kinachoitwa EPC plus F tumefeli, na sasa serikali tunaanza kufadhili miradi yenyewe, kwa sababu lugha ya EPC plus F na kilichozungumzwa kwenye hotuba na anachozungumza Mwigulu ni vitu vitatu tofauti. Naomba kama waziri wa dhamana unijibu.
Haya, asante.
Usiponijibu vizuri nitashika shilingi yako, ukinijibu vizuri sitashika shilingi yako.
Mheshimiwa Waziri,
Sasa nataka ufafanuzi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Hili ni jambo la kifedha na instrument inanitaka nilielezee. Mheshimiwa Spika, haya maneno ya Kiingereza yasituchanganye. EPC plus F ni namna hii kwamba unaweza ukampa mkandarasi akujengee hata kama ni nyumba kwa utaratibu wa material yote na kila kitu na design, wewe unamlipa kazi tu ile ya ukandarasi. Lakini unaweza ukampa akujengee kila kitu, halafu wewe unabeba mzigo wa kumlipa yeye. Sasa kinachofanyika, Mheshimiwa Halima anasema kwa nini serikali inasema inajadiliana. Sasa Halima, nakuuliza Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia mkataba, riba kwenye soko la dunia ilikuwa kati ya asilimia 4 mpaka 5. Tunavyoongea sasa hivi riba ziko kwenye asilimia 10 mpaka 12. Halima, wewe ungekuwa ndio serikali ungemwambia endelea tu kwa sababu mzigo huo utabebwa na Watanzania. Huwezi ukafanya hivyo. Serikali yeyote makini, serikali yeyote makini, serikali yeyote inayowajibika kwa wananchi wake haiwezi ikawabebesha tu mzigo wananchi kwa sababu kulikuwepo na mkataba. Sasa soko limechafuka, tunaendelea kuona kwamba hii hali si ya kudumu, itarejea katika hali ya kawaida. Kwa maana hiyo, wana wajibu ule ambao walitakiwa kuleta fedha, lakini riba zimeshabadilika tofauti na tulivyo saini. Sasa kama hivyo ndivyo sisi tukaona kwa kuwa ambavyo wanasema watapata fedha na soko la dunia limeharibika, sisi kama serikali ambayo inawajibika Tumeona ni vyema wataendelea kutafuta fedha zile, watapata katika masharti ambayo yako sambamba na yale ambayo tuliwapatia.
Mheshimiwa Mheshimiwa
Lakini si kwamba jambo hili sasa sisi tunaenda kutafuta fedha hizo ili tuweze kutafuta kwenye bajeti.
Ai.
La hasha. EPC plus F itaendelea na masharti yale yale, lakini katika masharti ambayo hayawabebeshi Watanzania mzigo.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, EPC plus F, ikiwa serikali ndio itatafuta hizo fedha, je, watapewa wakandarasi hawa au mtafata utaratibu wa kisheria ambao upo wa kupata wajenzi?
Mheshimiwa Spika, EPC plus F, engineer anafanya hii kazi ya kudesign pamoja na kujenga, lakini financier atakuwa anapeleka fedha kwenye kulipia yale material, na kwa sababu kuna kuwepo na masharti kwenye financing ambayo yanahusisha upatikanaji wa fedha, lakini na material ambazo zinatakiwa ziende kwenye fedha. Ile fedha haiendi mfuko mkuu ndo itolewe kwenda.
Sawa, ehe, hapo hapo uliposimama. Mimi nataka tuelewane kabla sijamrejeshea mwenye hoja, sisi wote bunge tuwe tumeelewa hii EPC plus F ni nini. Kama zile fedha inatafuta serikali, zitaendaje kule moja kwa moja bila kupita huku serikalini? Na kama zinakuja serikalini, na kama zitakuja serikalini, kwa nini wapewe hawa? Si tufuate utaratibu wa kawaida wa kwamba serikali imeshakusanya fedha?
Mheshimiwa Spika, EPC plus F, ile F hatafuti serikali, anatafuta
Maelezo yaliyoko kwenye kitabu cha waziri yanaleta hiyo changamoto.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, hayaleti changamoto kwa sababu hata kwenye reli, nawapa mfano ulio hai, hata
Nakusikiliza. Huo tumeshaujua. Mheshimiwa, unacho kitabu chako hapo? Hebu leta hicho kitabu.
nimalizie kuelezea hiki Mheshimiwa Spika.
Ngoja mheshimiwa, inaonekana yale maneno hujayapata hasa yameandikwa nini.
Ninayo hotuba na mimi
Kama hayo ndio yaliyoandikwa, mbona yana tofauti na hicho unachosema wewe? Serikali inaendaje kutafuta fedha ili impe nani?
Mheshimiwa Spika, tusikilizane vizuri.
Naam.
Utaratibu wa financing, niwape mifano iliyo hai. Lot 3 na lot 4 na lot 5. Natoa mfano.
Wewe tupe hapo kwenye vitabu kwa sababu utatuchanganya na hizo loti. Tupe tu hii ya ujenzi alafu tusome. Kisha elewa tu, hatuna neno. Tupe tu hayo maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri hapo yanamaanisha nini, alafu tunatoka hapa tunasonga.
Naisoma hiyo hiyo.
Naam.
Nasoma kipengele cha 36.
Naam.
Na msikatae kupokea mifano kwa sababu hata Yesu alifundisha kwa mifano.
Sasa mheshimiwa, wewe tupe mfano huo tunaotaka sisi. Sisi tunataka barabara zijengwe. Reli tumeshamuelewa Dr. Samia na zinajengwa. Kule hamna changamoto. Changamoto iko kwenye barabara.
Ndo ninachosema.
Haya, endelea, tusomee hapo uliposema unataka kusomea.
Nasoma hivi. Serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ni kutekeleza miradi hiyo ya EPC plus F bado ipo pale pale. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa inafanyikaje? Tunatoa mandate. Sisi tunatoa mandate. Tunatoa mandate kwa yule anayefanya financing. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Lakini tukishatoa mandate, tuna engage ECAs. Mheshimiwa Spika, anaye guarantee hawa watu ni serikali.
On whose behalf, Mr. Minister? On whose behalf? Kwa sababu nyinyi wao watu mmewapa kazi na wao wameonyesha uwezo wao. Baada ya kuonyesha uwezo, ndio maelezo tuliopewa kwenye kitabu cha mwaka jana alichotusomea waziri. Sasa hapa ukitueleza kwamba serikali ndio inatafuta fedha, sisi tunaona kwa nini serikali itafute fedha ili impe huyu? Serikali ikatafute fedha, turudi kwenye utaratibu wa kawaida wa sheria zetu. Kwa nini apewe huyu? Manake yeye alionyesha ana uwezo. Kama uwezo hana, sisi serikali tutafute fedha tujenge kwa utaratibu wetu. Kwa nini tutumie hii ambayo yeye katudanganya? Haya, Mheshimiwa Waziri umeshaeleweka. Mheshimiwa Halima Mdee.
Labda nimsaidie waziri kwamba mikataba ilivyosainiwa, lengo lilikuwa hao mliowasainia ndo walete pesa, sio serikali ilete pesa. Sasa ngoja nikusomee kidogo taarifa ya mkaguzi afu nitoe hoja. Mkaguzi amesema hivi ya taarifa ya mwaka 2024, sababu ya kuchelewa kuanza kwa mradi ni kutokana na wakandarasi kushindwa kuwasilisha dhamana ya benki ya utendaji kazi yenye thamani ya shilingi bilioni 375.5. Maana yake ni nini? Kwamba mliingia mkataba nao, waliwaambia wana vyanzo vya fedha, mkasaini mkataba, sharti ya mkataba likataka kwamba wawasilishe dhamana ili taratibu wa kazi uanze, wakashindwa, ndio maana tumefeli. Kwamba aspect ya government funding haipo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja. Hili jambo tulijadili kwa mapana yake, kwa sababu tunakoelekea tutapotezana. Kwa naomba kutoa hoja Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge 10 wamefika.
Tumefika. Tumezidi.
Sawa, lakini ngoja tuelewane jambo moja.
Tumefika.
Nimeshaona hoja imeungwa mkono. Subirini kwanza. Hoja imeungwa mkono. Nataka nimpe fursa Mheshimiwa Waziri ambaye ndio ametusomea hii hotuba yake ili atoe ufafanuzi wa haya maneno kabla hamjaanza kuchangia, alafu tukaanza humu ndani kila mtu analeta elimu yake, kila mtu alivyoelewa. Yaani wote tuwe na uelewa unaofanana ili tunapoingia kwenye mchango basi tujue tunachangia nini. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ufafanuzi ambao ameutoa. Neno ufadhili kwenye kitabu nadhani ni limitation ya vocabulary kwenye Kiswahili chetu, lakini haimaanishi kwamba tunatafuta wafadhili. Ni kwamba kupitia huo utaratibu wa EPC plus F, na Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, EPC plus F ni vehicle mojawapo ya kupata financing. Kuna vehicle ya PPP ambayo nayo tunaipromote, kuna vehicle hii ya EPC plus F. EPC plus F ni pure loan ambayo unaichukua kutoka private sector kwenda kujenga barabara kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sasa dhamira njema ya serikali ya kuchelewesha jambo hili ili tulifanye katika namna ambayo haitaturudisha kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, humu bungeni tulikuwa tunalalamika mikopo kausha damu. Sasa tukikopa kwa reti ambazo tukaenda tukajenga barabara, unakuta barabara ambayo tungeijenga hela kujenga kilomita 5 unaijenga kwa kilomita 1. Si bunge hili hili mtahoji kwamba kwa nini mlichukua mikopo hii? Kwa dhamira ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, ni njema. Tunatafuta tukope wakati sahihi kwa riba sahihi, tusije tukajenga barabara hizi kwa sababu ya pressure ya kujenga barabara haraka, halafu umumu. Hata Mheshimiwa Halima jana ulijenga hoja kwamba riba ambayo imeaccumulate kama ingeenda kujenga barabara zingekuwa ni barabara kilomita ngapi? Sasa twende haraka na hii miradi ya EPC plus F, tukope kwa gharama yenye riba kubwa, halafu unakuta barabara badala ya kuijenga kiasi cha kujenga kilomita 1 katika conventional methods za ujengaji wa barabara zetu, mkopo huo unakuta yani kwenye kilomita 1, kilomita 5 ambazo zingejengwa katika riba ambayo ni reasonable, unajenga kilomita 1 kwa utaratibu wa EPC plus F. Kwa serikali tunachelewa ili tuweze kukopa katika riba sahihi, Watanzania wasije wakatuuliza kwamba mlikuwa yani mlichukua huu mikopo katika mazingira yapi. Kwa hiyo dhamira ni hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Sawa. Mheshimiwa Waziri, kwenye hii hotuba yako paragrafu inaitwaje? Aya ya 40. Kwenye haya maneno ya hapa mwisho, kwa sababu yale ndio yameleta kidogo changamoto hapo mwishoni kabla ya aya ya 41. Sijajua kama aya zinafanana, naenda huko ukurasa wa 36 juu kabisa hapo.
Umefika? Anasema serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Hii sentensi, yani huku mwanzoni huku ilivyoenda iko haina shida, na sentensi inayofuata baada ya hapo, kwa sababu ni serikali inatoa commitment kwamba inaendelea na, yani kwamba hiyo miradi itatekelezwa, haina shida. Shida iko hapa kwamba serikali ni kama vile kwa huo huo kwamba maneno ya Kiswahili labda ni machache, sentensi hii ikisomeka hivi ilivyo inaashiria kwamba serikali inazungumza na wafadhili ili fedha zipatikane ili miradi ya EPC plus F iweze kutekelezwa. Hiyo ndio changamoto ya hii sentensi. Sijui kama umeelewa kwa nini sentensi inaleta changamoto. Kama umeelewa Mheshimiwa Waziri, tusaidie uweke vizuri sasa hii kwa maneno yote utakayotumia ili tutoke hapa tuvuke.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema ni limitation ya vocabulary kwenye Kiswahili. Kwa hiyo naomba nisahihishe kwamba tunaweza tukasema serikali inaendelea kuwafuatilia makandarasi walioingia mikataba ya EPC plus F katika kupata mikopo ambayo iko kwenye kiwango ambacho ni acceptable.
Haya. Hayo maneno ya hiyo sentensi atatafuta vizuri, lakini Waheshimiwa Bunge, si mmemwelewa Mheshimiwa Waziri? Nadhani tunaweza kusonga hapo. Serikali haitawatafutia watu wa EPC plus F fedha, isipokuwa inaweza ikaweka hayo mazingira ya wao kwenda kupata fedha huko kwingine. Kwa sababu kwa utaratibu wetu wa kisheria, serikali ikitafuta fedha itatakiwa ifate ule utaratibu wa kutangaza, kufanya nini ili watu waombe. Ehe, na sio kumpa huyu kwa sababu yeye aliingia mkataba kabla. Sasa baada ya kusema hayo, waheshimiwa Bunge, nadhani tunaweza kusonga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna changamoto.
Watu jamani, si mmeelewa sentensi ile ameirekebisha mheshimiwa?
Bado kuna changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bado hamjaelewa EPC plus F?
Bado.
Haya, sawa. Basi wasimama wabunge wanaotaka kuchangia.